Mashabiki wa Young Africans ndani ya uwanja wa New Amani Complex, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kawa kwema.
Ah, fresh, lete maneno.
Naona masaa machache kabisa yamesalia.
Muda ndo unaelekea hapa, muda unaelekea, tuingie humo tukachukue nafasi yetu.
Mchezo unauonaje leo?
Mchezo kiuhalisia, tukiingia kimchezo wa mpira wa miguu mchezo utakuwa mgumu kwa sababu timu zote ni nzuri, lakini kiushabiki Yanga lazima ajizoree pointi zake pale. Wale wamekalia nafasi ya watu wengine, si unajua tena.
Hiyo kishabiki sio kimbinu.
Kimbinu mpira ni mgumu na ndio maana makocha wapo na benchi la ufundi. Hao ni kwa ajili ya kufanyaje, kufanya utaalamu ule wa kimbinu kimchezo, lakini kuhusiana na habari ya ushabiki kila mtu anajua kwamba Yanga aenda kushinda.
Okay, sawa, unavyotazama kikosi cha Singida Black Stars, labda pia unatazama kikosi cha Young Africans, kuna wachezaji wote ambao unawahofia leo ukienda kuwaona?
Ndio, unajua kawaida ya mpira wa miguu lazima umheshimu mpinzani wako unayekutana naye. Sio mpira wa miguu tu, kila kitu unachokifanya, kama kitu mnashindania lazima umheshimu ambaye unakutana naye. Wana wachezaji wazuri wa kimataifa, wana kina Trabitra yule ambaye walimtaka Makoro wakashindwa kumpata, wana Rupia, wana Maarufu Shakei, Metacha Mnata, ni wachezaji wazuri ambao wana kiwango cha kucheza ligi kuu. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, lakini kwa Yanga ni ngumu sana wale kutoboa, na ubaya zaidi wanakuja wakati ambao sisi tunataka kukaa pale juu. Sasa sidhani, siwaoni Singida hapo wakichomoka tena uwanja wenyewe huu wa Amani.
Leo mnaenda kukutana na Joseph Guede, mlimwacha msimu uliopita, pengine anaweza kaa leo na kisasi vile.
Guede ni mchezaji mzuri, lakini mabeki wale wa Yanga ni ngumu sana, wameshindwa. Watu walijiapiza kina Ateba, mbona msemi Ateba aliapa anafunga pale, sijui akawadharau kina Baka, unamjua Kopro yule, na leo yupo kwao yule, atacheza kwa sifa, mtaona pale yule Guede atoboi hapa.
Nani huyo? Beki huyo. Lazima hakuna mtu asipite pale.
Hapo hapiti mtu, na kuna kina Mdathiri pale katikati, una Khalid Aucho. Kiukweli Yanga imeshiba. Yaani hakuna mtu yeyote anaweza kuja hapa akuletea, ataongea tu mdomoni, lakini kila mtu anajua kimpira kwamba Yanga imeshiba. Iko vizuri. Watu walioko benchi, watu ambao wako ndani. Alafu na wewe wakitaka wachezaji ambao kwamba tulitoa kwao, kuna huyu nani? Huyu mchezaji wa Kenya huyu Duke Abuya, kuna Aziza Andambwile, ni wachezaji ambao tuwatoa kwao. Na wenyewe pia wanaweza wakalipiza kisasi. Lakini sisi Yanga hatuchezi mchezo wa kukamia. Wao watakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Waache waje.
Wanakuambia ubaya ubwela na wao.
Wala wana huo msemo walishindwa wenye nao, sasa wataweza. Hii Yanga haina maswala bana ubaya ubwela, au anaenda kufungwa tu.
Ubaya ubwela leo atakuwepo.
Vyovyote iwavyo, mimi nakwambia tuko hapa tu, baada ya mchezo nitafute. Wewe umesema unaitwa nani? Bwigane?
Bwigane TV.
Bwigane nani? Enoki au?
No.
Enoki Bwigane. Alienda wapi yule bana?
Yupo.
Tangu Mwalimu Kashasha atutoke sijamsikia tena TBC. Alienda wapi?
Yupo naye majukumu mengine ya kikazi.
Majukumu mengine Enoki Bwigane. Alikuwa ananogesha yule na mzee Alex.
Kumbe wewe ni shabiki yake mzuri eh?
Shabiki wa Enoki Bwigane sana.
Maneno kwa Bwigane unamwambia nini sasa? Nikusikia.
Nani?
Bwigane unamwambia nini leo akaenda?
Namkubali bwana, kipindi bado tuko huko vijijini alikuwa anatufanya tupende mpira. Alivyokuwa anakaa pale na huyo marehemu mzee Alex Kashasha, alikuwa anafanya combination ilikuwa nzuri sana.
Kwani wapi?
Mimi kwetu maeneo ya mbali sana huko Bukoba.
Bukoba.
Ndani ndani.
Wewe kumbe huko umezamia.
Nimezamia tu harakati hizi za kujitafuta, kuchukua nakuja huku lakini sio nyumbani.
Pengine leo unaona nafasi kubwa kwenda kushinda Young Africans na Singida amekuwa na wakati mzuri sana.
Asilimia 60 unampa Yanga kwa sababu yule Singida anaingia kama underdog. Alafu asilimia zilizobaki za 40 unaweza ukampa Singida kwa sababu ni mchezo wa kuheshimiana, lakini kiufupi Yanga anaenda kushinda.
Salamu unawapa salamu gani?
Akina nani?
Singida.
Singida ni wape salamu za nini sasa? Wale Singida mimi namtamani yule msemaji wao yule anaitwa nani yule?
Masanza Hussein.
Sanza Hussein huyo ndio namtaka tu baadaye.
Unamtaka nini? Umemsikia kwani kasema nini?
Kuna maneno aliongea hapa kwamba wao sijui watakutana na sisi, sijui sisi alisema sisi wao wamefunga kila mchezo, ndio kitu kama hicho kwamba na leo wanakuja kufunga. Natamani muone baada ya mchezo atajitetea vipi. Ndio kitu kama
Kwa hiyo utamtafuta Masanza.
siwezi kumpata, sitamtafuta kwa sababu siku utakuwa umeenda, lakini nitamsikiliza tu kupitia media simple mwenyewe. Mtatuletea amesema nini bana, sasa hivi utandawazi.
Shukrani
Haya bana. Unasema nani Bwigane? Nafuatilia sana. Kila channel za mtandaoni tunazifuatilia kwa wingi kwa sababu ndio zinatupasha habari za michezo na nini.
kwa haraka kabisa.
Na enjoy watu wa sport sisi. Yanga ilipo tupo. Kwanza tumefurahi kwa sababu sisi wakazi ambao tunakaa huku ni ngumu sana kuwa unaenda Dar kila siku, unaenda mikoani. Kwa hiyo baada ya bodi ya ligi kupitisha kwamba hizi mechi za ligi kuu pengine zichezwe katika uwanja wa Amani, kama wametupa fursa hata sisi.
Kwamba hii ni Tanzania, tunaweza tukaja na sisi tukashuhudia hapa, ukawaona kina Pacome Zouzoua, Khalid Aucho. Kwanza kiingilio ameweka pesa ndogo, 5,000 ni pesa ndogo mno na uzito wa Yanga.
Mna jeuri nyinyi huku. Mtaka shilingi ngapi?
Ila afadhali ingeanzia hata 15,000 mzunguko. Kwa sababu yani ukienda kumwangalia Pacome uumie katika nafsi yako kwamba kuna pesa imenitoka, lakini shilingi 5,000 ni kama msaada tu ametoa kwa mashabiki waingie.
Nani anatakiwa ukamwangalie nani?
Wachezaji wapo wengi wale kina nani Mutale huyo. Yule kuna mchezaji ana upara yule anaitwa Mtara anasema
5,000.
Hao ndio wa kuangalia kwa shilingi 5,000, lakini watu kama hawa itakiwa yani mtu upambane kwamba naenda kuiangalia Yanga. Unajua sisi tunaofanya kazi za vibarua mara nyingi, fanya day nzima utafute 15,000 hiyo unaenda kulipa jioni, unajua kwamba kweli nimetesekea. Lakini sasa 5,000 na maana uigawe mara tatu tu ndio uangalie mechi kweli kabisa. Uongo.
Okay, shukrani sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ali Rukiza. Ali Rukiza. Sana. Haya.
Shukrani. Bwana ni shabiki wa Young Africans hapa, tumepiga naye story mbili tatu, bila shaka umemsikia anaifuatilia sana Bwigane TV, lakini pia yeye anasema kwamba leo lazima aende akafe Singida Black Stars, leo lazima aulambe, leo lazima afungwe, apoteze mchezo. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.